Serikali yake imedhamiria kuhakikisha huduma bora za afya zinapatikana nchini kote ili wananchi wawe na afya bora na kuweza kushiriki katika shughuli za maendeleo za taifa letu. Ni kwa sababu hiyo serikali imeendelea kuimarisha afya na ustawi wa Watanzania katika maeneo mbalimbali kwa kujenga hospitali, vituo vya afya, kuongeza wafanyakazi, vifaa tiba na kuhakikisha dawa zinapatikana. Kufikia mwisho wa mwaka jana, Disemba 2022, tulikuwa na jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya vilivyosajiliwa 11,755, wakati Disemba 2021 vilikuwa 9,904. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko la vituo 1,851 katika kipindi cha kuanzia Julai 2021. Ninawakumbusha tena, TAKUKURU, msiondoe macho kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili watu wetu wapate huduma wanazostahili bila kutoa rushwa. Hakikisheni wale wanaowadai wananchi rushwa wanashughulikiwa ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Lakini pia vyombo vya dola mfuatilie kuwabaini watu wote wanaofanya wizi wa dawa katika hospitali na vituo vyetu vya afya. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe dawa zinatumika kuwahudumia wagonjwa wetu na sio vinginevyo. Lakini niwakumbushe pia waganga wakuu wa mikoa, muhakikishe madirisha ya wazee katika hospitali zetu yanafanya kazi na muhakikishe huduma za dawa kwa wazee zinatolewa ipasavyo.
Kwa kufuata x-ray na CT scan inayozungumziwa hapa, wao wananchi tu peke yake kwenye ambulance walikuwa wanatumia milioni 403. Ukiangalia hapa walikuwa wanatumia kwa mwaka zaidi ya milioni 187. Sasa rais wetu ameleta CT scan, ameleta x-ray ya digital, maana yake fedha hizo zinabaki ndani ya mkoa wa Shinyanga kuwasaidia watu wa Shinyanga. Hiyo ndio kazi ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini sio hivyo tu, wananchi hawa waelewe tukisema digital x-ray maana yake ni nini? Ukipigwa picha hapa, ikipatikana hata kama hakuna daktari au mtaalamu wa kuisoma hapa, picha yako inatumwa Muhimbili, inatumwa Bugando, inatumwa KCMC, inaletwa majibu hapa. Ukiwa hapa hapa mwana Shinyanga umekaa hapa, unapata majibu yako, unatibiwa hapa hapa badala ya kupelekwa Muhimbili.